Hapa Zuli Comedy leo amekuja kututembelea, mambo ni mazuri sana. Mimi kabla hata ya kuongea, kuna watu wengi sana ambao wanapata picha au kila mtu ana picha ya nyumba yake ambayo anataka iwe, yani kuanzia furniture, rangi, floor na vitu vingine vingi sana, vyumba na vitu vingine kama hivyo. Mimi nataka mniambie nyumba nzuri, yani nyumba nzuri inakuwaje? Kwa namna ambavyo mnakuwa mnatusemaga na makabila yetu. Nyumba nzuri inakuwaje?
Kwanza nyumba nzuri kwanza lazima kwanza hapo nje pawe na roundabout. Roundabout is very better, which is going to be available after party. Isn't it?
Why not?
Yeah?
It is correct.
Just tell them why nyumba nzuri is going to be.
Unapoongelea nyumba nzuri mama, ni nyumba nzuri kweli kweli.
Ndio.
Unajua kuna halafu watu watakaoelewa kuna kupumzika na kulala.
Nyumba haswa.
Ni vitu viwili tofauti.
Waeleze.
Kuna watu wanapumzika na kuna watu wanalala.
Halafu kuna wengine wanalala. Sasa hauwezi kutokea tu umejenga nyumba yako unasema eti na nyumba na nyumba. No, you have to cool down.
Yes.
Kuna watu wana nyumba. Wakisema waziposti waonyeshe sehemu unazolala, utaficha kiporomoe chako.
Utalia na haulilia zarani, unaenda nyuma nyumba kwenda kulia.
Kuna yani mtu alafu amna kitu kinasikitisha.
Embe.
Kama mtu ajenge kagorofa kamoja alafu anaanza kuposti.
Yeti jamani.
Anakwambia nina nyumba, sisi nina asset.
Kuna mtu ana gorofa, kuna mtu ana gorofa kitama mate afiki chini.
Kabisa.
Kabisa.
Yaishie hewani tu hapo.
Yani shewani.
Yaani hewani.
Yani nyumba mpauo watu wa nyumba, yani kuipaua tu ile nyumba milioni 400.
Embe. Kabisa.
Yani hapo nazungumzia tu kupaua.
Na ramani kama inatokea Galilaya kule Nazareti.
Ehe. Na ramani ya nyumba kama hiyo mtu anauziwa ramani tu milioni 200, 250.
Kabisa. Ukumbuke hiyo ramani kama sio Baraba, ni Herode.
Yeah.
Bwana.
Kabisa mimi. Of course.
Nataka.